Siri ikifichuka, nafsi ya mtu ni jumba tena lenye giza totoro. Siri ina bahati mbaya, wapi nilikokosea? Nikijaribu kufichua, hawataki kunielewa. Mimi bado bado inanyong'onyea. Wingu la siri limetanda kitani kwetu jama, ndugu na dada na baba na mama wako kwenye siri. Mapenzi siri, siri, maisha ni siri, siri, mapenzi siri, siri, maisha.
Bwana asifiwe. Mweka hazina, unaongea na Pastor Samuel. Nilikuwa naomba niletee orodha ya watu wa Praise and Worship, maana tuwafanyie bajeti yao kwa sababu wanahitajika pale kwa crusade saa hii, tafadhali. Amen. You are confusing me more. Let us go home, not here.
Relax. Nimefunga mlango.
These walls have got ears. By the way, hujaniambia siku yako imekuwaje?
Ah, imekuwa boring. Kwanza vile ulitoka ukaniacha kwa nyumba.
Jana nilisikia vizuri of all things that tulifanya.
Pia mimi nilifurahia. I had missed you, you know.
Of course, I need to make you feel special sababu you are special.
Oh, thanks.
Hivyo wao watu uliacha kwa nyumba walikutafuta?
Ah, hao ni watu wazima. Niliambia Dora hadi kesho ndio nione kwa hiyo nyumba.
Twende nyumbani basi.
You know what? That sounds like a good idea. Twende.
Twende.
Habari za jioni boss.
Nzuri. Yes, Magereza. Umezipata? Ah, that's good. Aya, sawa. Sawa, wewe njoo nyumbani. Sawa. Alfayo, right?
Naitwa Alfayo Olukufuma. Yes.
Sasa siku ya kwanza kazi imekuwaje?
Kazi imekuwa mzuri lakini haiwezi kosa kisungumkuti. Shida ya hapa boss ni chakula.
Chakula. Haujakula?
Lunch, supper na breakfast nimekula mchele. Mimi ni kuku.
Kwa hiyo unamaanisha kusema wali sio chakula?
Afadhali angeniletea wali. Ningekula wali ningekuwa na nguvu ya kusukumana na hii keti yako hii. Unajua hii keti yako sijui ulitengeneza kwa Wachina ama kwa Waeuropea, ni msito. Unajua kusukumana nayo kwenda huku, kusukumana nayo kwenda huku. Nitakana nimkule ukali. Muru ya kamili. Nikimachi hivi left right left right kisukumana nayo. Hata mwenyewe unapenda na kazi yangu.
Haya, ni sawa. Sasa kuanzia kesho utakula chochote unachotaka, hata kama ugali asubuhi.
Nitakuwa napika mwenyewe.
Sara yuko hapa, atakuwa anakupikia.
Oh, okay.
Yeah.
Asante.
Haya, ni sawa.
Yes. Sawa. Sawa.
Unapoenda hivyo, hebu niitie Sara, yuko hapo jikoni.
Yes. Sarafina.
Sara, mwite Sara.
Sara. Sara. Sara. Sara.
Okay, unakunywa chai bure. Kuna mandazi hapa nakuletea kwa.
Ah, asante. Na mama bado hajarudi?
Fellowship ilikuwa siku mbili, lakini kesho morning atakuwa.
Hii fellowship ya kwenda kwa pastor sijui ilianza lini.
Acha tumsubiri.
Aya, sawa.
The number you're trying to reach is currently busy.
Hey. Eh. Hey. Eh. After nishamlipa. After I've paid him, he's now not my calls. Really? Hey, huyu ananicheza.
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom.
It's okay.
Karen. Nini mbaya?
Hakuna. Wapi?
Nimekuona kwa simu pale kama umekasirika.
Pia umeanza kunichunguza. Mko na kazi? Mtalipwa na nani?
Jibu swali.
Ma'am,
Jibu swali. Najua kuna kitu inafanyika.
hakuna kitu inaendelea. And by the way, mbona unaniuliza hivyo?
Do I care about you?
Ah, that's so nice. Thanks for caring about me.
You know, it's really funny that you don't see how we care about you.
Uliongea lini mwisho na Magereza?
Magereza?
Mm-hmm.
I don't talk to Magereza. Why?
No, it's nothing.
Wewe unaongea na Magereza?
Yeah.
Mnapanga nini naye?
Kuna kitu nataka tu anisaidie. That's why I'm talking to him.
Kitu gani?
Nothing important.
Nothing important.
Mko na maswali mengi kama mom.
Mom told me nikwambie wachana mambo ya Robert.
Sababu ni nini haswa?
Aliniambia unataka kuanzisha vita yenye hautamaliza.
Let me tell you something. I will not let a man who defiled me just go scot-free and happily outside there.
So ukaamua kutafutana na Magereza so that he can help you take down Robert.
Yeah. Magereza has net connections. At least anajua watu who can deal with that Robert.
And after all that happened, how sure are you atakusaidia and you are from the family that hurt him?
Mimi sikukosana na Magereza. Ni mama alikosana na Magereza. So if I need help from me, atanisaidia.
Karen, Karen, take care. Hizi vitu unafanya utaumia mwenyewe. Take care.
Hello.
Morning. Yeah. Yeah, hapa ni Andrews Consultant. Boss yuko busy. Na yuko busy kwa ofisi yake. Pole sana kwa hayo. Okay, asante. Alright.
Magazeti ya leo yameletwa
Bado hajaletwa.
na zile fomu za jana ulipeana.
Alisema atakujia mwenyewe. Okay, sir.
Sara. Sisi madharau, unanimwagia maji na nguo nimevaa tu jana.
Na wewe unatafuta nini hapa sasa?
Sasa uniambie hii compound yote nifagie. Sasa nikifagia hapa hivi vibaya sana.
Kwani lazima ufagie hapo sasa? Huwezi fagia huko.
Sasa kwa hii compound tuko watu wawili. Unataka tukae tu kama mbuzi na mbwa.
Geti inagongwa huko. Una masikio kubwa lakini huwezi sikia.
Nini kwa ng'ombe aiketi asubuhi.
Hebu enda ufungue.
Nani nakoma kesho asubuhi hii? Nani nakoma?
Enda fungua gate.
Uwe na adabu.
Enda fungua gate.
Hata kama kazi yenyewe tulitaka.
Wewe unafanya nini?
Pole madam, habari ya asubuhi. Nilikuwa nafikiri umetoka.
Kwa hivyo kama nimetoka ndio unakaa hapa kuangalia hivi vijisimu vyako? Eh? Mm?
Hapana, kuna kitu tu kidogo nilikuwa najaribu kuangalia.
Kitu kidogo ulikuwa unajaribu kuangalia kutumia wifi ya kina nani? Unajua unacheza na hii kazi, kuna watu wengi wanatamani hii kazi huko nje. Mm? Kwanza umepika nini kwa jikoni?
Kuna breakfast nishatengeneza.
Nenda kaniletea. Alafu utengeneze hiyo room yangu vizuri. Sawa? Leta hapa nione vitu ambavyo ulikuwa unaona. Dora, rudi hapa. Niko na mgeni wangu anakuja. Na wewe umekaa tu hapa, hakuna cha unafanya. Unaangalia tu hivi vijisimu vyako. Sasa sikiza. Tengeneza nyumba vizuri na upike chakula vizuri, sawa?
Sawa.
Toa hapo hiyo harufu yako ya vitunguu.
Niwi. Ni nani? Mbona kuamkia tu maketi za watu asubuhi?
Habari ya mkubwa.
Na habari yangu utawezana? Kwanza wewe ni nani, unatoka wapi, unataka nini hapa?
Mimi naitwa Ken, nimekuja tu kuona Sara kidogo.
Kedi jina moja tu kama kunde hivyo.
Ni hivyo tu, iko tu hivyo.
Sara nani wako, unataka kumuonea nini?
Niko na kitu tu nafaa kumwambia, that's why nimekuja kumuona.
Okay, hii ni Kenya, uko na nini?
Nini hiyo? Kwa leo sina chai, lakini next nitakupatia. Yeah.
Kama una kitu basi toka.
Hapana boss, ona. Boss. Sara. Boss, dogo tu tafadhali, tafadhali.
Utaniharibia kazi bwana.
Siwezi kuharibia kazi, tafadhali kidogo tu niongee naye. Kidogo.
Muongelee huko nje. Si hapa.
Ken, unataka nini?
Tara, please.
Si nilikwambia ukitoka hapo usiairudi.
Okay, sasa unataka nifanye nini sasa?
Mimi sitaki kukosana na boss.
Please, Sarah. Just please.
Unataka nifutwe kazi?
Huwezi futwa kazi. Unataka nifanye aje sasa mimi?
Nataka utumie akili yako na hii gate utoke.
Sarah, please. Please, tafadhali.
Alfayo.
Sarah, please.
We.
Please, kidogo tu. Sarah, okay. Kama basi hautaki nikuje hapa, basi si unipatie namba yako ya simu nitakupigia. Juu the last time I gave you my number, you didn't call.
Alfayo, sitaki kumuona hapa huyu.
Sarah, please.
Umesikia?
Ona Sarah, please. Namba, namba. Namba. Namba.
Alfayo, funga hiyo gate na sitaki kumuona hapa tena.
Yes.
Ona, please, please, ona, namba simu.
Cheki. Ni water from above. Kutoka nje ya gate.
Wewe ni mwanaume kama mimi, unaelewa hii maneno. Eh?
Sasa na mejamu bwana. Fanya hivi. Tutaongea baadaye. Bosi anakuja atatupata hapa, kazi yangu itaharibika. Nimeanza kazi jana bwana.
Haya, sawa basi acha nikwambie. Hiyo ukinitengenezea hapo maneno, hiyo chai ulikuwa unataka nitakupatia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hiyo chai fanya hivyo.
Eh.
Rudi kesho jioni kama bosi yuko sawa.
Utatengeleza?
Natengeneza maneno yote.
Uko sure?
Niko sure kabisa.
Haya, sawa, haina shida.
Eh, sawa.
Haya.
Sawa.
Uko sure utatengeleza?
Natengeneza maneno.
Haya, sawa.
Eh.
Haya, bye.
Bye bye. Bye bye. Nianza kazi na kismat kesho 200.
WinguLaSiri limetanda kitani kwetu jama, ndugu na dada na baba na mama wako kwenye siri. Mapenzi siri, siri, maisha ni siri, siri, mapenzi siri, siri, maisha ni siri. Ila siri, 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 oh, siri, siri, siri. WinguLaSiri limetanda.